Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, leo tunaingia darasa la tano, almaf'ulun bihi, mtendwa. Sehemu yetu ya kwanza tutaangalia maana yake na mifano. Alamthilatu, mifano. Shadda tilmidhu alhabla, alikaza mwanafunzi kamba. Tawat albintu thauba, alikunja msichana nguo. Akala dhiibu alkharufa, alikula mbwa mwitu kondoo. Yarbahu sabiqu jaizatan, anashinda wa kwanza nguo. Yasidu thalabu dajajatan, anakamata mbweha kuku. Yabiu alqisabu lahma, anauza mchinjaji nyama. Kwa darasa letu hili la tano tutazingatia mtendwa, yule ambaye kitendo kinaangukia juu yake. Kwa kuna mtendaji na kuna mtendwa. Naam. Albahthu, utafiti. Sasa maelezo ya kina juu ya hiyo mifano, anasema kullu jumlatin min aljumali sabiqa murakkabatun min fi'lin wahidin wa min ismaini. Kila sentence katika hizo sentensi ambazo zimetangulia kwenye mifano zimejengwa juu ya kitendo kimoja na majina mawili. Kwa maana zile sentensi ukiziangalia vizuri kuna maneno matatu. Kwenye hayo maneno matatu, neno moja kuna kitendo na maneno mawili kuna majina mawili, kuna majina. Wanasema al-ismu al-awwal, jina la kwanza, huwa alladhi sammainahu, ndio lile ambalo tunaliita fa'ilan, mtendaji. Hii fa'ilan tulishasoma darasa iliyopita. Lianna alfi'lu sadara anhu, kwa sababu kitendo kilifanywa na huyo mtendaji. Wa idha bahathna fil amthilati thalathati alula, na tukiangalia katika mifano mitatu ya mwanzo ambayo yamepita kule juu, raaina anna alisma thani, tunaona kwamba jina la pili fi kulli mithalin, katika kila mfano, wa huwa, nayo hayo majina akataja alhablu, kamba, athaubu, nguo, alkharufu, kondoo. Na hiyo mifano ni hii mifano mitatu ya mwanzo, sawa. Akasema raaina anna alisma thani, hapa narudia, raaina anna alisma thani, tunaona kwamba jina la pili ndio haya mwisho, haya majina ya mwanzo haya, alismu alawwal, hizo ndo fa'ilan, hao ndio watendaji. Atilmidhu ndo mtendaji, albintu ndio mtendaji, adhibu ndio mtendaji. Na fa'ilan tulishasoma huko mwanzoni, kwa hiyo hatuzingatia hapo. Leo tunazingatia almaf'ulun bihi, ndio ambapo hapa anaelezea kwamba katika hizo sentensi hayo majina ya pili alismu thani fi kulli mithalin, ambao ni alhablu, thaubu na alkharufu, anasema huwa alladhi waqa'a alfi'lu alayhi, sawa, ndivyo ambavyo vitendo vinafanywa juu yake, kwa maana vitendo vinaangukia juu yake, sawa. Falfi'lu wa huwa ashaddu, basi kitendo ni ashaddu katika hii sentensi ya kwanza. Shadda tilmidhu alhabla, sawa. Basi kitendo katika hii sentensi ya kwanza ni shadda, alikaza. Hapa ndo akasema falfi'lu wa huwa ashaddu, basi kitendo ndio hicho cha kukaza. Alladhi hasala min at-tilmidh, ambacho hicho kitendo kimefanywa na nani? Mwanafunzi. Huyu mwanafunzi ndiye ambaye ndio fa'ilan. Waqa'a ala alhabli, juu ya kamba, juu ya kamba, ambacho hicho kitendo cha kukazwa kimefanywa na mwanafunzi fa'ilan, tena kikafanywa juu ya kamba, kwa maana kamba ndiye ambaye amekazwa, ndiye ambaye ametendwa. Kwa hiyo kamba itakuwa mtendo, maf'ulun bihi.
Watayu alladhi fa'alathu albintu waqa ala thawbi, na ukunjaji ambao umefanywa na binti juu ya nguo. Wal aklu alladhi sadara min adh-dhi'bu waqa ala alkharufi, na kitendo cha kula ambacho kimefanywa na mbwa mwitu juu ya kondoo.
Waqaa na kitendo cha
Fatilmidhu, basi mwanafunzi, walbintu, na binti na msichana, wadhiibu, na mbwa mwitu, kullu wahidin min hadhihi fa'ilun, kila mmoja wapo huyo ni nani?
wadhiibu
Ni mtendaji. Kwa maana katika hii sentensi ya kwanza atilmidhu ndiye mtendaji, katika hii sentensi ya pili albintu ndiye mtendaji fa'ilan, na adhiibu ndiye mtendaji fa'ilan, ambapo vitendo ni shadda, tawati na akala. Sawa. Anaendelea kusema hapa walhablu wathaubu walkharufu.
Anaendelea
Sawa, kamba, nguo, kondoo. Kullu wahidin min hadhihi waqa alayhi alfi'lu, kila moja katika hivyo vitatu ndivyo ambavyo vinatendwa juu yake vitendo, maana vitendo vinaangukia juu yake.
wayusamma
Wayusamma, tumeviita maf'ulan bihi, watendwa, maf'ulan bihi, mtendo. Kwa maana katika hii sentensi shadda ni kitendo. Ukipewa kazi ya kuchambua hii sentensi utasema shadda fi'lun madin mansubun, at-tilmidhu fa'ilun marfu'un, alhabla maf'ulun bihi mansubun.
ukipewa wakadhalika
Wakadhalika yuqalu fi baqiyati al-amthilati, na hivyo hivyo tunasema katika mifano iliyobakia. Kwa maana mifano mitatu iliyobakia tutachambua hivi hivi. Wa idha taamalna awakhir al-asma'i allati tadullu ala maf'ulun bihi, na tukizingatia katika jina la mwisho ambalo linajulisha juu ya mtendwa, kwa maana haya majina ya mwisho tukiyazingatia, wajadnaha mansubatan, tunapata kuona kwamba zina nasbu, kwa maana zina fatha mwishoni.
wa idha kwa maana
Hii alhabla mtendwa ina fatha, nasbu nasbu nasbu.
qaida
Qaida, kanuni, almaf'ulu bihi mtendwa, ismun mansubun, jina ambalo lina nasbu, maana lina fatha mwishoni. Waqa alayhi fi'lu lfa'ilu, linalowekwa kitendo na mtendaji. Kwa maana huyu mtendwa inaashiria yule ambaye ametendwa kitendo na mtendaji. Ndio maana kule mwanzo tulisema shadda tilmidhu alhabla, atilmidhu ndio alfa'il. Sasa alhablu ndio maf'ulun bihi, kwa maana alhablu ni jina ambalo kitendo chake kimetendwa kitendo na atilmidhu.
kimetendwa.
Sawa, ndio maana akawa maf'ulun bihi. Naam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.